Nataka niongee na wanaume, wawe watu wazima, wawe wavulana, wenye tabia hii ya ukuadi. Mtoto wa kiume unakuwa kuadi wa wanawake. Kwanza inakuwaje? Mnapata faida gani? Eh? Mwanamume unamwona mzuri, msafi, yuko maridadi. Ndugu yangu, utapomuona anatembea na demu nzuri huyo, utasema demu wake, kumbe sio wa kwake ndugu yangu. Yaani hiyo kazi hiyo. Kuna mtu anapelekewa. Kila siku kwanza utamwona na mwanamke mpya. Kila siku mwanamke mpya. Wengine wasiomjua watamuona malaya, kumbe kuwadi. Haya, tuambieni kwanza mnapataga faida gani? Eh? Yaani hilo janame lilivyokuwa halina hata uoga. Yaani hata akiambiwa nenda kaniletee mwanamke wa mtu namtaka yule pale, mwenzio anaenda, anafanya kila njia. Anaenda na siku ya siku anampelekea mtu. Tena mpaka guest anampeleka. Bwana jamaa mzigo huu, yeye huyu anarudi. Sasa sijui wazi. Kwanza unakuwa lazima wale. Mwanamume sasa unampeleka mwanamke, unampelekea mwanaume mwenzio mpaka guest mwanamke, unambwaga mkoa wawili. Wewe unaondoka hata kidogo kusimama kidogo tu. Hakuna. Wewe mzima kweli wewe? Jamani, hebu tuambieni tu kweli. Tuulizane maswali na tuambieni ukweli. Jamani, kuna uzima hapo? Mwanamume anaambiwa aniletee, niletee hata huku Mkuranga huku. Demu fulani anapanda gari kutoka Kariakoo mpaka Mkuranga, anampelekea mtu demu. Hana kazi bazi wala Vodacom, kazi yake ndio hiyo. Eh? Aambiwe basi pale kuna kibarua, hataki. Lakini akiambiwa tu bwana, mimi nataka demu fulani, umepata. Muda huo umepata. Sasa sijui anapata faida gani? Na hakuna hata mshahara mkubwa. Mimi ninachoona mimi hakuna mshahara mkubwa. Mara nyingi mimi nikiwaona wanakunywa bia, wananyishwa bia. Bwana yeye mishikaki anakula na yeye mishikaki. Kamaliza. Akimaliza hapo ya, yani ni uroho wa pombe, uroho wa bia. Hakuna lolote unachokipata zaidi ya uroho. Huo ni uroho, umelo. Unaitwa umelo. Msiojielewa nyinyi. Mwanamume anakuaga kuwadi wa kumkuadia mwanamume mwenzie. We mbwa nini wewe? Wewe unaacha kuona wewe uitwe jina lako naye mwanaume uongo malaya yule muuni, una mwanamume kuwadi. Sasa wanawake wakiwa malaya mnawafanyia kila njia, mnawabaka huko, mnawatumbukiza chupa za huko huko. Eh? Hawa wanaume nao hawa makuadi, kwa nini msiwatafutie njia yote ili wakome hii tabia ya ukuadi? Eh? Sasa ukuadi siku ya siku hiyo bosi wako naye anakuambia nakutaka wewe, utakubalia? Utampa? Shamba kubwa nyinyi. Yaani mjaname kama ndio mifangasi yenyewe hii. Hii mijanamme hii inakuwaga mikuadi. Kwa hiyo wewe ukuadi wako mpaka milele. Wewe ni kuadi tu, kuadi tu, kuadi tu, huna mwanamke, huna mke. Uoi. Wewe utakuwa unaondoka kule mbele kule. Msafara kule. Utakuwa unaokotaga shilingi 10,000 chini wewe.